Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maandamano ya zuka Minneapolis hapa Marekani baada ya Marekani mwenye asili ya Afrika kufa alipokuwa akikamatwa na polisi mzungu. Idadi ya maambukizi na vifo kutokana na virusi vya korona yaongezeka Afrika. Na Nigeria kuendelea na majaribio ya dawa ya hydroxychloroquine licha ya onyo la shirika la afya duniani. Ni Jumatano tunapokaribisha kwa matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Duniani Leo, dakika 30 za habari, uchambuzi na makala maalum. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Waandamanaji wamekabiliana na polisi wa Minneapolis hapa Marekani, huku hisia kali zikiongezeka kufuatia kifo cha mwanaume Marekani asili ya Kiafrika alipokuwa akikamatwa na polisi. George Floyd alikufa Jumatatu baada ya kubanwa chini na polisi mzungu aliyembana kwa sakafu kwa kutumia goti lake. Video iliyorekodiwa kwa kutumia simu inaonyesha Floyd akisema kwa uchungu kwamba anashindwa kupumua, akimwomba polisi huyo mzungu kuacha kumfinyilia kwa sakafu barabarani. Video hiyo imesambaa kwa mitandao ya kijamii huku waandamanaji wakikusanyika katika sehemu ya tukio. Wameandamana hadi kwa kituo cha polisi na kuharibu gari la polisi pamoja na kupasua dirisha za kituo hicho. Polisi wametumia gesi ya kutoa machozi kuvunja maandamano hayo. Polisi waliohusika na kitendo hicho wamefutwa kazi. Meya wa Minneapolis ameomba msamaha kwa jamii ya watu weusi wanaoishi mjini humo. Idadi ya watu ambao wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona Afrika imefikia 115,616. Kulingana na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika, watu 3,479 wamekufa kutokana na virusi vya korona. Kulingana na kituo hicho, watu 46,630 waliokuwa wameambukizwa virusi hivyo kote Afrika wamepata nafuu. Afrika Kusini, Misri, Algeria, Nigeria na Morocco ni miongoni mwa nchi ambazo zimeripoti idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona Afrika. Nchi zilizo kaskazini mwa Afrika ndizo zimeathirika zaidi kwa maambukizi na vifo. Nigeria itaendelea na majaribio ya dawa ya kutibu malaria ya hydroxychloroquine katika kutibu virusi vya korona licha ya shirika la afya duniani WHO kutangaza kusitisha matumizi yake kwa sababu ya kiusalama wa afya. Mkurugenzi wa idara ya kitaifa inayosimamia chakula na dawa nchini Nigeria, Profesa Mojisola Adeyeye, ameambia shirika la habari la Nigeria kwamba hafutilii mbali uamuzi wa shirika la afya duniani, lakini kwamba wanataka kupata matokeo yao. Adeyeye amesema kwamba majaribio ya dawa hiyo yatamalizika baada ya miezi 3 au 4 ijayo. Utafiti wa hivi karibuni uliochapishwa katika jarida la tiba la Lancet ulipendekeza kwamba dawa hiyo inaweza kuongeza hatari ya wagonjwa kupoteza maisha. Hydroxychloroquine ni salama katika kutibu malaria, lakini hakuna majaribio ya tiba yameidhinisha dawa hiyo katika tiba dhidi ya virusi vya korona.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza kuwa nyumba za ibada zitafunguliwa Juni mosi, huku kukiwa na masharti makubwa kwa lengo la kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Makanisa, misikiti, mahekalu na maeneo mengine yanayotambuliwa kama ya kuabudiwa yatalazimika kuhakikisha waumini wake wanafuata utaratibu wa kutokukaribiana. Watu takriban 50 wataruhusiwa kuhudhuria ibada hizo ikitegemeana na ukubwa wa chumba au jengo. Waumini wote watalazimika kuvaa barakoa na kusafisha mikono yao kwa sanitizer. Rais Ramaphosa anatambua mchango wa viongozi wa dini katika jumuiya, ikiwemo kutoa ushauri na sala. Wakati huo huo, rais huyo wa Afrika Kusini ametangaza sala ya taifa Mei 31. Maeneo ya kuabudiwa yalifungwa Machi wakati nchi ilipofunga harakati nyingi ili kuzuia maambukizi ya korona kuenea zaidi. Baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa wakifanya ibada zao kwa kutumia mitandao. Kundi kubwa la nzige wa jangwani wanaharibu mazao kote magharibi na katikati mwa India, hali inayolazimisha maafisa kuongeza juhudi zao katika nchi hiyo iliyowahi kuvamiwa na nzige miongo mitatu iliyopita.
Ndege zisizokuwa na rubani, matrekta na magari yamesambazwa kuwasaka nzige hao na kunyunyuzia dawa. Tayari nzige wameharibu karibu ekari 50,000 za mazao nchini humo. Nzige wamevamia zaidi maeneo ya Rajasthan na Madhya Pradesh. Mkurugenzi wa kituo cha serikali kinachoshughulika na nzige hao KL Gurjar ameliambia shirika la habari la AFP. India haijawahi kuona uvamizi wa nzige tangu mwaka 1993, kituo cha dharura kimesema. Nzige wamesababisha uharibifu mkubwa wa mazao ya msimu katika majimbo yote na kutaabisha wakulima wengi ambao tayari wanahangaishwa na matokeo ya ugonjwa wa COVID-19 uliokumba dunia. Kundi la nzige milioni 420 wanaweza kula chakula cha watu 35,000 au tembo 6. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la chakula la kilimo la Umoja wa Mataifa. Watembea masafa marefu wawili ambao walipotea huko New Zealand wamepatikana leo Jumatano wakiwa na majeraha kidogo baada ya siku 18 za kusakwa, polisi wamesema. Jessica O'Connell na Dion Reynolds, wote wakiwa na umri wa miaka 23, walikwenda kwenye mbuga ya wanyama ya kitaifa ya Kahurangi Mei 9 na walitarajia kuwepo hapo kwa siku 5. Inspekta wa polisi Paul Borrell amethibitisha kuwa wamepatikana katika eneo la maji katika mkondo wa Fraser baada ya kutafutwa kwa kutumia helikopta. Watu hao wawili waliamua kukaa mahali pamoja na waliokolewa na helikopta ya jeshi baada ya kundi la usakaji kuona moshi ambao watembeaji hao walikuwa wamewasha moto. Kupotea kwao kulisababisha msako mkubwa uliojumuisha watu 50 ikiwemo wataalamu, mbwa wanaotumia katika matukio na helikopta mbili. Watu 6 wamekufa na wengine wamelazwa katika hospitali huko Tunisia tangu Jumapili baada ya kunywa pombe iliyotengenezwa nyumbani. Pombe hiyo ilitumika katika miji na vitongoji kadhaa katika jimbo la Kairouan. Kesi hizo mara ya kwanza zimekuja Jumapili, siku ya Eid el-Fitri, ambayo inakamilisha mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Viwango vyenye sumu ya methanoli ambayo hupatikana mara nyingine kwenye pombe asili inaweza kuwa mbaya au kuharibu macho. Kumekuwa na matukio kama hayo Tunisia miaka kadhaa iliyopita.
Wakati huu matumizi ya barakoa yakiendelea kusisitizwa hasa katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu, miongoni mwa maswali ni kuhusu uwezo wa barakoa za vitambaa ambazo zinatumiwa na idadi kubwa ya watu katika kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Utafiti katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kuhusu uwezo wa barakoa za vitambaa vya pamba wa kuzuia virusi vya korona umebaini kuwa barakoa hizo zina uwezo wa kuzuia maambukizi kwa 95%. Idi Uwesu ana taarifa zaidi.
Utafiti huu uliofanywa na wanazuoni hapa MUHAS umelenga kutazama uwezo wa barakoa za vitambaa vya pamba vyenye safu zaidi ya moja katika kuzuia matone madogo ya mate yanayobeba virusi vya korona kutoka kwa mtu aliyevaa barakoa hiyo na kupenya nje. Na hii ni kufuatia mkanganyiko uliokuwepo kuhusu uwezo wa barakoa za vitambaa katika kuzuia maambukizi ya COVID-19. Umehusisha majaribio ya aina kadhaa za barakoa za vitambaa vya pamba na aina ya bakteria ambao wapo maabara na ni wadogo kuliko matone ya mate yanayotoka pindi mtu anapozungumza, kukohoa, kupiga chafya ama kupumua.
Lakini kirusi kama ugonjwa unasambazwa ukiwa kwenye tone. Kwa sisi tukatafuta bakteria ambao wako maabara ambao ni wadogo kidogo kuliko hayo matone matone ambayo yanaweza akatoka kwa mtu, na tukatumia bakteria kwa ajili ya kutumia katika utafiti huu. Bakteria hao ni Staphylococcus aureus na E. coli ambao kwa ndo hao ambao tumetumia, ambao saizi yao ni ndogo zaidi ya yale matone.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba ubora wake unakaribiana sana na maski za kitabibu na zile N95. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hii kuja sasa message gani sasa tunasema kwa wananchi ni kwamba ni kwenye ile tunaita ni source control, kwamba mtu uliyevaa inazuia yale matone yasimfikie mwenzako ambaye yuko karibu nawe.
Hata hivyo, matumizi ya bakteria katika utafiti wao uliibua maswali, kwani COVID-19 unasambazwa na virusi ambavyo kwa umbo ni vidogo kuliko bakteria.
Kwa kuwa lengo ni kuzuia hiyo maambukizi kwa njia ya matemate, kwa hiyo tulikuwa na usahihi katika kutumia bakteria angalau mwenye saizi ndogo kuliko hiyo saizi ya hayo matemate ambayo mtu anaweza akayasambaza.
Watafiti hawa wanashauri matumizi ya barakoa hasa katika maeneo yenye mikusanyiko, kwani kwa kuvaa barakoa mtu anaweza kuzuia usambazaji wa virusi vya korona kwenda kwa mtu mwingine kwa 99%.
Tulijaribu pia kuona ni nini kingetokea kama mtu kweli angekuwa na hivyo vimelea na akawa hajavaa barakoa. Kwa hiyo tuliotesha wadudu katika mazingira ambayo hakukuwa na zuio lolote, na tulipata ukuaji, waliota wadudu wengi sana, kwa maana kwamba kama mtu angekuwa hajavaa chochote alikuwa na uwezo wa kusambaza vimelea zaidi ya milioni 10. Sasa kwa sababu alikuwa amevaa barakoa, asilimia zaidi ya 99 ya kila ambacho kingesambazwa kiliweza kuzuiwa.
Bado matumizi ya barakoa katika maeneo ya mikusanyiko yanasisitizwa na Wizara ya Afya, hasa kipindi hiki shughuli mbalimbali zilizokuwa zimesitishwa ikiwemo masomo katika vyuo na michezo zikitarajiwa kuanza tena Juni mosi mwaka huu. Hata hivyo, imeshuhudiwa katika baadhi ya maeneo kama masoko na vituo vya mabasi, baadhi ya watu wakipuuza matumizi ya barakoa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba amefanya mazungumzo ya kuridhisha kuhusu mpango wa kuondoa wanajeshi wa Marekani waliosalia nchini Afghanistan. Chini ya wanajeshi 8,000 wa Marekani wanashika doria nchini Afghanistan. Trump amesema kwamba anapanga kuwarudisha nyumbani hivi karibuni. Hata hivyo, hajasema tarehe kamili. Katika kikao na waandishi wa habari mjini Washington, Trump amesema kwamba muda umefika kwa wanajeshi hao kuondoka Afghanistan baada ya miaka 19.
Yeah, I think we want to get, we're there 19 years. We're really not acting as soldiers, we're acting as police. And we're not sent over there to be policemen, but we're there 19 years.
Tumekuwa nchini humo kwa miaka 19. Kwa sasa hatufanyi kazi kama wanajeshi, tunafanya kazi kama maafisa wa polisi.
And yeah, I think that's enough. And they understand, and we're having very positive talks.
Ninadhani miaka 19 inatosha na wanaelewa hilo.
We want to bring our soldiers back home.
Tunafanya mazungumzo ya kuridhisha.
We want to bring them back home. And we're not only talking about them, we're talking about other countries also.
Tunataka kuwarejesha wanajeshi wetu nyumbani. Hatuzungumzii Afghanistan pekee, bali pia nchi zingine.
We bring our soldiers back home. We can always go back if we have to. If we have to go back, we'll go back, and we'll go back raging.
Tunataka kuwarejesha wanajeshi wetu nyumbani.
And they will go back as warriors, fighters.
Tunaweza kurudi huko endapo kuna sababu ya kufanya hivyo.
But right now we're police.
Maafisa wa polisi mjini Hong Kong wametumia gesi ya pilipili kuwatawanya waandamanaji katikati mwa mji huo. Maandamano mapya ni ya kupinga sheria mpya ya usalama inayopendekezwa na Beijing. Waandamanaji wa tabaka mbalimbali wamejitokeza mjini humo, baadhi wakiwa wamevalia mavazi ya rangi nyeusi huku wengine wakiwa wamefunika nyuso zao. Juhudi zao za kuandamana nje ya bunge zimezimwa na idadi kubwa ya polisi katika sehemu hiyo. Wanachama kutoka makundi ya wanaharakati ya kutetea demokrasia na maisha bora wamepaza sauti zenye ujumbe wa kupinga sheria hiyo. Mswada wa sheria ya usalama umepangiwa kusomwa kwa mara ya pili na unatarajiwa kupitishwa na kuwa sheria mwezi ujao. Maandamano yameanza tena Hong Kong baada ya Beijing kuwasilisha sheria ya kiusalama dhidi ya shinikizo la kutaka kujitenga, ugaidi na kuhujumu utawala uliopo madarakani. Zaidi ya watoto milioni 2 wamerejea shuleni kwa masomo nchini Korea Kusini licha ya kuwepo wimbi jingine la maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona nchini Korea Kusini ilirekodiwa jana Jumanne. Jumla ya watu 40 waliripotiwa kuambukizwa virusi vya korona Jumanne usiku. Maambukizi ya watu 19 yaliripotiwa Jumatatu. Maambukizi yote ni mapya. Mojawapo ya kampuni inayouza bidhaa kupitia kwa mtandao Coupang imeripoti mlipuko wa maambukizi katika kituo chake magharibi mwa Seoul. Watu 36 wameripotiwa kuambukizwa virusi hivyo katika kituo hicho ambacho sasa kimefungwa, huku waziri wa afya Kim Kang-lip akieleza kwamba huenda idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona katika kituo hicho ikaongezeka. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tunakusihi usiende mbali, tunarejea na sehemu ya pili.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo. Haya ni matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Baadhi ya watu nchini Kenya wamegeuza magari yao na kufanyia biashara ndogo ndogo, hasa kando kando mwa barabara, katika juhudi za kutafuta mapato ya kifedha kutokana na athari za kiuchumi za janga la korona. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Boniface Mbugua ambaye alipoteza ajira yake ya upishi hivi sasa anaendesha gari lake kwenda sokoni kuuza chakula kwa wachuuzi ili ajipatie fedha za kujikimu yeye na familia yake. Hivi ndivyo anavyosema.
My boss dropped me from work and I had to find something to do for my family since our hotels are not open at the moment.
Bosi wangu aliniachisha kazi, ilinibidi nitafute shughuli nyingine kufanya kwa ajili ya kulisha familia yangu, kwa kuwa hoteli ninazokuwa nafanyia kazi zimefungwa kwa wakati huu.
And with that coming off, I had to come here and start a business, start something small for my kids and something that I can get.
Kutokana na hali hiyo, ilinibidi kuja hapa na kuanzisha biashara tofauti.
I had to come here and start a business, start something small for my kids and something that I can get a few shillings for my family.
Nimeanzisha biashara ambayo inanipatia kipato kwa ajili ya watoto wangu na vile vile nitafute shilingi ya kuilisha familia yangu.
Taifa hilo la Afrika Mashariki lina kesi zaidi ya 1,300 za COVID-19 zilizothibitishwa na ugonjwa huo umeathiri sekta muhimu za uchumi kama vile utalii pamoja na uuzaji nje wa bidhaa za kilimo. Matatizo haya yameingia pia kwenye sekta ya usafiri, mahala ambapo mfanyabiashara wa kutembeza watalii Stephen Waweru anataabika kupata abiria. Jambo hili linamlazimisha kubuni njia nyingine ya kujikimu kimaisha, ambapo wakati huu anauza avocado au maparachichi pamoja na ndizi ambazo huziweka nyuma ya gari lake. Stephen anaelezea zaidi hali ilivyo.
If Corona ends,
Kama virusi vipya vya korona vinaisha, tutarudi kwenye kazi zetu. Tutaendelea kufanya kazi hii kwa sababu inatusaidia kupata chakula, kuingiza riziki ya kila siku, na tunamshukuru Mungu.
Wengine kama Ann Jerry ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye ofisi za utawala kanisani, anasema kuuza ndizi huku ukiwa umezipanga nyuma ya gari lako pembeni ya barabara kuu yenye harakati nyingi ni kazi inayoingiza kipato zaidi kwa siku. Ann anaelezea namna hii.
Wengi wetu hapa tunatengeneza kipato cha chini, na kwa sababu kazi zetu ziliathiriwa na COVID-19, tumekuja hapa kuanzisha biashara hizi mpya, tunauza vyakula.
Hivi karibuni Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alidokeza kuwa hana mpango wa kuongeza hatua zinazotekelezwa hivi sasa juu ya kujikinga na korona pale zinapoisha muda wake wa Juni 6. Utafiti wa karibuni wa National Treasury uliopewa jina madhara ya kijamii na kiuchumi ya COVID-19 kwa familia awamu ya kwanza inasema asilimia 91 ya wafanyakazi nchini humo hawana uhakika iwapo na pia ni lini watarudi kwenye kazi zao. Chama cha wafanyakazi Kenya FKE kinasema takriban ajira 342,300 zimepotea katika muda wa miezi miwili wakati COVID-19 inaendelea kudidimiza uchumi. FKE inasema zaidi ya kazi nyingine milioni 1 zipo njiani kupotea wakati wafanyakazi wa sekta rasmi na zisizo rasmi wanaendelea kusubiri masharti yaondolewe ili waweze kuendelea na kazi, huku makampuni yanaonekana kuendelea kupunguza watu kama virusi vya korona vinashinikiza uchumi zaidi kuelekea kusini. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Katika ripoti ifuatayo inayoangazia furaha inayotarajiwa na iliyojificha katika uoga, tunaangazia Mary Mwihava kutoka Dar es Salaam, Tanzania, anayefanya kazi ya kurembesha kina mama na wasichana. Mary ambaye ni mjamzito, kazi yake iliharibika kutokana na janga la virusi vya korona na amelazimika kutafuta mbinu mbadala kujikimu kimaisha.
Hiki kipindi kinanitisha sana, kwamba naogopa sana siku ikifika ya kujifungua. Usalama wa mtoto wangu kiukweli nina mashaka sana. Na kitu kingine ambacho kinanipa wasiwasi mkubwa sana ni pale ninapotumia usafiri wa umma, kwa sababu sina uwezo Wa kutumia usafiri wa peke yangu. Kwa hiyo inabidi nishare usafiri. Sasa huwezi jua kwenye usafiri umepanda na mtu wa aina gani, kwa sababu corona huwezi kumwangalia mtu ukajua huyu ana corona. Kwa hiyo njia zipo nyingi sana ambazo zinanipa wasiwasi. Natamani hata saa nyingine nisihudhurie kliniki, lakini haiwezekani, inabidi nihudhurie kliniki kwa ajili ya kujua maendeleo ya mtoto wangu. Siku niko nyumbani, nakumbuka bosi wangu alinitumia message na kuniomba kwamba nipumzike kipindi ambacho hili janga ndo lilikuwa limeingia. Kiukweli ilikuwa ni ngumu sana kupokea ile situation. Nilijaribu kujenga urafiki, kuwa naye karibu ili nijue ni kweli amenisimamisha kazi kwa ajili ya hili janga au amenisimamisha kazi kutokana na hali yangu. Kwa hiyo ilibidi tu nimuelewe na nielewa kwamba alinisimamisha kazi kwa ajili ya hali iliyokuwa ikiendelea, hali ya corona. Kunachangia maisha yazidi kuwa magumu sana, hasa kwa hii hali, kwa sababu mimi na mume wangu ndio watu pekee ambao ni tegemezi la familia yangu. Akifanya yeye kazi, nikifanya mimi kazi, tunakula. Lakini sasa kwa hiki kipindi wote tumesimama kazi na tuna familia, watu inabidi wale, watoto inabidi waishi, na watoto wenyewe tulionao ni wadogo, ni ngumu mtoto kuelewa, mtoto anataka kula, tunaishi vipi? Kwa hiyo ni hali ambayo ni ngumu kiukweli, tuna hali ngumu sana. Save pesa, kwa sababu pesa tulizokuwa tumezisave zote zimeisha kutokana na situation iliyopo. Lakini kwa upande wa chakula pia imebidi tubadilishe system ya ulaji. Kwa mfano, tulikuwa tunatumia chakula kilo 1, lakini imebidi tupunguze nusu ya kilo 1 ili tuendelee kujikimu na maisha, kwa sababu hatujui hili janga litaisha lini. Napenda sana kufanya kazi, na misi sana kufanya kazi. Kazi ina mchango mkubwa sana katika familia yangu. Kazi ina mchango mkubwa sana katika maisha yangu na hali niliyokuwa nayo. Bila kuwa na kipato, siwezi kuendesha maisha yangu mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipa wasiwasi sana, haswa wote tuko ndani. Kama kwa mfano linaisha mwakani, huu mwaka tunapata wapi pesa ya kula? Tunapata wapi pesa ya kuhudumia mtoto ambaye ni mtoto mtarajiwa? Baada ya watoto wangu kusimamishwa kwenda shule kwa ajili ya janga hili la corona, nashukuru Mungu familia yangu pamoja na anko wao ambaye ni anaitwa Alexi alipanga ratiba kwa ajili ya watoto. Kuna muda ambao watoto wanapitia vitabu vya shule, kuna muda ambao wanajifunza neno la Mungu, kuna muda ambao wanaangalia TV, katuni, vipindi vya watoto, na kuna muda pia ambao tunakaa nao kwa ajili ya kuongea nao mawili matatu, kujifunza. Kuna kipindi labda nikiwa nimeshiba, nimekaa nimetulia, mtoto anakuwa anacheza. Sasa wakiona vile mtoto anacheza, yani wenyewe wamekuwa, yani kwao imekuwa ni faraja. Sasa yani muda wote utakuta wako karibu na mimi, wanashikashika tumbo, wanacheza, wanachezea tumbo, wanawish sana muone ndugu yao. Kwa kweli sijutii kuwa na hali kama hii, wala sijutii chochote. Kikubwa ninamwomba Mungu, kesho yangu bado sijajua itakuwaje. Sijajua kutokana na hali yenyewe, sijui inaisha lini. Kwa bado naiwazia sana kesho yangu. Japokuwa natamani hii hali iishe ili niingie kupambana na maisha na maisha mengine yaendelee, ili tuweze kuzisaidia familia zetu.
Katika teknolojia hivi leo tunaangazia China, ambapo nchi hiyo imezindua darzeni ya vituo vya kurushia satelaiti zake ambazo zitatumia mfumo wa teknolojia ya kisasa, huku takwimu za hivi karibuni kabisa zikionyesha kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita nchi hiyo iliongeza satelaiti zake angani kwa asilimia 20 kuliko ilivyokuwa hapo awali. BMJ Muridhi anasoma ripoti kamili.
Mfumo unaotumiwa kurushia satellite za China unaendelea kuimarika na kukua kwa kasi, huku vituo viitwavyo Beidou vya kurushia satellite hizo vikiripoti ongezeko la takriban asilimia 20 ya shughuli kwa mujibu wa data iliyotolewa wakati wa uzinduzi huo uliofanyika mjini Beijing. Mfumo wa satellite wa Beidou ulianza kutumika miaka miwili iliyopita na katika siku za karibuni umetumiwa kutekeleza miradi kadhaa ya kitaifa chini ya ufadhili wa serikali kuu ya China, kama anavyoeleza mkurugenzi wa afisi ya uratibu wa mifumo ya satellite nchini humo, Ran Chengi.
北斗卫星导航产业外，时间和位置所有信息的产业要 做大做强，肯定离不开国企。
Mfumo wa satelaiti wa Beidou unatumika kupata habari zozote zinazosaidia kutambua na kutatua matatizo ya kiufundi kwa satelaiti zetu.
那么成立这么一个平台呢，会形成 强有 力的这个力整合力，然后促进技 术产业已经跟 国家整体战略 相契合。
Pia unatoa habari kuhusu ni wapi satelaiti ilipo na inaelekea upande gani. Kuanzishwa kwa vituo hivyo kutachangia kuimarisha mfumo huo kwa kiasi kikubwa, na hatuwezi kutekeleza hilo bila kuihusisha serikali.
Kando na ongezeko hilo la asilimia 20, mfumo huo pia unatumiwa na baadhi ya nchi ambazo China imekuwa ikiwekeza katika mradi wake maarufu kama Belt and Road. Takwimu zinaonyesha kwamba watu wanaotumia huduma mbalimbali za mfumo huo wa BDS kote duniani kufikia sasa ni zaidi ya milioni 500. Kwa mujibu wa wataalamu wa teknolojia za satellite za mawasiliano, vituo hivyo vipya vilivyozinduliwa vitaangazia uimarishaji wa ubunifu na ushindani. Tayari ujenzi wa vituo vya kurushia jumbe fupi kupitia mfumo wa mawasiliano uitwao BDS3 ambavyo vinatumika kuboresha mifumo mipya ya mawasiliano kama 5G na uhifadhi wa data za kompyuta maarufu cloud computing unaendelea kwa kasi.
Reported a 13.6% jump in first quarter revenue on Wednesday. That as it sold more phones, including higher-priced 5G models. After the pandemic hit production, Xiaomi says it's almost fully up and running.
China tayari imezindua satellite 29 za Beidou ambazo zinatulia pahali pamoja angani na inanuia kutuma satellite yake ya mwisho katika siku za karibuni ili kukamilisha mfumo wake utakaotumiwa duniani kote.
这个卫星预计在6月份我们会完成组 装发射。
Tuna mipango ya kupeleka satelaiti ya mwisho angani mwezi ujao ili kuimarisha mfumo huo.
目前我们 正在，卫星和火 箭已经都进 到发射场了，我们正 在进行这个发射前的各项准备工作。
Kwa sasa tayari tumerusha satelaiti na roketi na tunafanya matayarisho kabambe ya uzinduzi huo wa mwezi Juni.
Mfumo wa satellite wa Beidou ulianza kutoa huduma zake mnamo mwaka 2018 na unaimarika kwa kasi, jambo ambalo linatajwa na wachambuzi wa masuala ya sayansi na teknolojia kama unazozifanya nchi zilizoendelea kama vile Marekani kutathmini upya mifumo yake ya satellite iwapo zinanuia kuendelea kushindana na China katika utoaji wa huduma za kiteknolojia kupitia anga za juu. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Tunakamilisha Duniani Leo kwa leo. Tunakushukuru sana kwa muda wako. Kesho panapo majaliwa tutakutana papa hapa tena. Mimi naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.